Okay, hello guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni, mazina kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Vini, mambo vipi bro?
Poa poa.
Na niambia poa, lakini pale kwa uwanja sijaona kama ni poa. PSG na kupiga 1-0 nyumbani, mechi ambayo kwa mashabiki wa Arsenal baada ya kumpiga Real Madrid walidhani kwamba this is the time ambapo hawangeruhusu kupigwa, but all the same football is football, mmepigwa nil nyumbani ambao inafanya mechi yenu kwenda the second leg inakuwa ngumu zaidi. Maoni yako ni gani?
Okay, I think tumecheza football. Unajua, so long as you are a fan, so long as you are a player, so long as you are a staff in any football competition, you need to accept that there is a win, a draw and a lose. And it is not a must iliandikwa pahali that Arsenal lazima tufunge. Unaona? Hakuna penye imeandikwa lazima to win every match. I think Arsenal, ninasemanga every day, Arsenal is the best team in the world by now. The reason why, under new format ya Champions League, Arsenal is the only English team yenye imefika semi-final. That's a record that hiyo yenye iko under new format. The second thing, Arsenal hii Arteta hakukuwa mjinga apige Real Madrid home and away. Unaona? So sisi si wajinga tutoe Real Madrid tumpige home and away, then tukuje tolewe na Dembele. Who is Dembele to us? I'm sending this message. I think Arsenal, we are very lucky tumefungwa bao moja, one goal. The reason why, our mid haikukua. And tunawaambia, unajua wanasema that, nasikia wengine wanasema ati they will use home advantage. Real Madrid haikutumia all advantage. Okay, well they use home advantage hadi wakafunga rooftop, but we don't care. Partey will be back. I think today hii game ya leo actually limit to limit Partey kabisa, unaona. Mid ilikuwa very poor. And I can assure you, Mr. Ronald, tunaenda kwa kina PSG. First half we are going to win 3-0 with Partey inside the pitch. Yeah.
But seeing how Arsenal play today, hamja create some chances nyingi za ambao labda mnasema mmezipoteza mkakosa kufunga. PSG wamepoteza mingi kuwaliko. Are you worried kwamba PSG wanaonekana kuwa wamejipanga zaidi kuwaliko?
Okay, unajua ukiangalia game, okay, nimesema that we miss Partey. The kumiss Partey and any player in Arsenal getting a red card to baki less 10 ni big difference. Partey is a man that can contain hapo mid anaweza ongoja peke yake. That's why nasema so long as ule star mwenye mnategemea, unajua football is mid. So saa zile mid imekufa totally hakuna penye itawak, unaona? So long as Partey atakuwa kwa uwanja, hiyo mid ikuwe hapo, tutakuwa sawa, unaona? Juu let's say pengine ama Kiwior apate red card, tubaki pengine 10 with Partey inside, tutacheza game poa. So I think PSG wamecheza hiyo game because our mid haikuwa sawa. The other thing naweza sema that Ronald, E Cup tunaendea. Sisi kama Arsenal E Cup I can assure you of that. I tu venye siwezi swear to God, but I can assure you because ukiangalia Real Madrid venye walibeba hii kikombe, ukiangalia game venye walikuwa wanacheza, it was a struggle. Hii cup hakuna mwenye ameshai kuja tu kama from the start to the end and akicheza tu vizuri. Lazima kukuwe na struggle hapo katikati, unaona? Then kitu inanipatia moyo zaidi, it is a 1-0. It is not a 3-0 ama 4-0 ama 5-0. It is a 1-0 whereby tukiscore, tukienda huko to score 1, football itarudi normal, unaona? And everyone atakuwa under, especially with them, watakuwa under pressure. So, na kitu nasema, I'm sending warning to the Manchester United fans. Hii kikombe tukibeba, mtahama Kenya. Mtahama, mwanze kujipanga mapema. Mtafute muombe space huko Uganda. I can assure you, kitu wamefanya hapa leo, tukibeba hii kikombe watahama Kenya na wajui watatoka aje Kenya. Sikudanganye, watahama.
Tukimalizia tu, kuna sijui ni new technique Arteta ameanza kuingiza kwa timu whereby tunamuona Raya sana akiwa involved kwa ile on field play na anatoka sana kwa line yake, anajiunga na mchezo, anazidi. Huoni kama inawahatarisha kidogo?
Unajua, okay, unajua will still maintain, I mean, nita stick to kwa whereby nilikuwa nasema that we are the best team. So long as we are the best team, meaning everyone is fit. So saa zile kila mtu ako fit, kila mtu anajiamini. Ukiangalia someone like Raya, saizi anajituma because remember hatuna defense to we have one person. That's Saliba. That's the only fighter mwenye tunaweza sema actually amengoja hiyo defense. Ukiangalia hata game ya leo actually amecheza big role.
So I think Raya is trying to kupeana hiyo support, especially hawezi fika midfield. Anakuanga tu hapo kwa hiyo position ya defense ndio wana give support, unaona? Kwa sababu we don't have Magalhaes. Unajua sasa zile Raya amepeana support, that's kama mid defense ilikuwa ya watu wanne, sasa tuko watu watano. Unaona? Although amefikiria late, angeifikiria mapema hii timu ingepata hata bao moja. Unaona? Angalia, ukiangalia blunder yenye tunasema okay, leo umeona Saliba hajafanya blunder, actually amefanya vizuri. The reason why nasemanga Saliba for the last two matches or three amekuwa kufanya blunder because he's the only man hapo nyuma, unaona? He miss Magalhaes and I think we have tried Mr. Ronald. Missing game unacheza without Magalhaes and Partey with a PSG team. Sire, unajua hii team imeshabeba cup mapema. Si ile kama hii team yenye iko namba 17 chini na inapiga kifua.